Katika raha na shida zozote, ninaahidi Yesu wangu kukushika Bwana. Ninaahidi Yesu wangu kukushika Bwana. Nimeamua kukufuata Bwana. Nimekujua uliye raha yangu. Unipe nguvu nikushike vema. Ninaahidi Yesu wangu kukushika Bwana. Ninaahidi Yesu wangu kukushika Bwana. Naziacha raha hata mali zote za dunia hii. Yesu mali yangu, Yesu mfariji maishani mwangu. Ndugu wakinikana, Yesu wangu sitamwacha. Ndugu wakinikana, Yesu wangu sitamwacha. Nimeamua kukufuata Bwana. Nimekujua uliye raha yangu. Unipe nguvu nikushike vema. Ninaahidi Yesu wangu kukushika Bwana. Ninaahidi Yesu wangu kukushika Bwana. Ndugu tutubu, tuziache dhambi, tumpende Yesu mkombozi wetu. Yeye ni njia, kweli na uzima. Tukimwamini Yesu majaribu tutashinda. Tukimwamini Yesu majaribu tutashinda. Nimeamua kukufuata Bwana. Nimekujua uliye raha yangu. Unipe nguvu nikushike vema. Ninaahidi Yesu wangu kukushika Bwana. Ninaahidi Yesu wangu kukushika Bwana.
Chapia Yesu makofi na vigelegele kwa Bwana. Ongeza tena makofi. Shusha, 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 shusha. Shusha, moto, shusha. Shusha, shusha, shusha. Shusha, shusha. Shusha, shusha, shusha. Shusha, shusha. Shusha, shusha, shusha. Weka makofi na vigelegele kwa Bwana. Naomba mkutano simama juu kwa mikono kwa miguu yako. Makutano simama juu. Naomba mwalimu kamata maiki tuabudishe kwa muda mchache, dakika 2 tu.
Wewe niko ambaye niko milele iliyopita na milele ijayo, sioni cha kushibisha moyo wangu, badala ya
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunalibariki, tunalitukuza jina lako. Leo ni siku ya kwanza ya Bwana ya mkutano huu wa siku 5. Tunakualika katika viwanja vya Semgano ukatamalaki e Bwana kwa siku 5, tukakuone kwa namna ya pekee ukifungua, ukiponya, ukiweka huru wote waliosetwa na kuonewa na nguvu za giza, ukapate kufunguliwa na kuwekwa huru. Zaidi sana ukaite watu kuja kwako e Bwana, wa kuamini Yesu Kristo kama Bwana na mkombozi wa maisha yao. Tunafunika damuni mwako mtumwa na mtumishi wako ambaye Mungu umempaka mafuta kuhubiri injili yako kwa siku zote 5. Funike kwa damu yako e Bwana, tumie kama chombo tu Jehova kunena siri za ufalme wako. Katakase kinywa chake, mawazo, nia na maamuzi yake, ukamtumie Bwana kama chombo chako cha kuvulia nafaka. Na Mungu kaseme na makusanyiko haya, kaseme na mji wa Semgano, kaseme na kila mmoja Bwana anakwenda kusikia sauti hii popote pale alipo, ikiwa ni nyumbani, ikiwa ni njiani, neno lako e Bwana likapate kumgusa, akapate kurejea kwako. Mbele yetu kuna matoleo ambayo matoleo na mtumwa wako amenyosha mikono yako kutolea. Kabariki sadaka hizi e Bwana, katika kuifanya kazi yako. Bariki kila mmoja kwa kadri alivyotoa. Bariki kazi za mikono yetu, na ukatupe neema tena kujongea madhabahuni pako. Tukushukuru we Mungu tupae vyote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana wageni wote katika mtaa wetu wa Semgano. Naona wageni kutoka Mapinduzi na wageni wetu majirani zetu kutoka Anglikana na wengine wataendelea kuwepo siku zinazofuata. Karibuni sana Semgano. Bila kupoteza muda, nichukue nafasi hii kumkaribisha mtumishi wa Mungu, mchungaji wa usharika ambaye atakakuwa mnenaji wetu kwa siku hizi zote 5. Kaa na utulie uweze kupokea ujumbe kutoka kwa Bwana. Karibu baba mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hujambo popote unapoisikia sauti hii, ninaamini kwamba Mungu wa mbinguni anakutunza na uko tayari kulisikia neno la Bwana. Nikukaribishe sana tupate kumega mkate pamoja ndani ya siku hizi chache ambazo Mungu amekupa. Nataka nikuhakikishie kwamba kama una mgonjwa yuko nyumbani, usije ukamwacha nyumbani. Siku hizi 5 ni za kwake. Haleluya. Kama kuna jambo lolote linakufunga, linakuumiza kwenye maisha, haujapata majibu sawasawa, siku tulizo nazo ni za kwako. Tunasema kwa ujasiri, kwa imani, njoo na Yesu atakuponya. Haleluya. Lakini naomba nitangaze jambo hili. Kama kuna mchawi mahali hapa, au kama kuna mtu anayefuga majini, asije akajaribu. Maana akijaribu, nataka kuambia hatakaa salama. Ninapozungumza nazungumza kwa ujasiri na ninaelewa ninachokisema. Kwa hiyo tukitangaza vita kwenye ulimwengu wa kiroho, hakikisha hujaribu. Haleluya. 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 Yesu asifiwe. Kwa hiyo afadhali upeleke majini likizo, peleka vibwengo likizo, kwa sababu Yesu ndiye mtawala. Vinginevyo mambo yatakuharibikia hapa. Haleluya. Yesu asifiwe. Naomba nimshukuru Mungu kwa dakika chache. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mwenye mamlaka yote, ninakushukuru kwa sababu umetupa jioni ya leo, jioni ya baraka, jioni iliyojaa neema. Wewe ni Mungu ndani ya mji wa Semgano. Wewe ni Mungu juu ya watoto wako wa kike kwa wa kiume, wazee kwa vijana, watoto kwa marika yao. Wewe ni Mungu ndani ya mji huu, hata kama Wako ambao wanapitia shida mbalimbali, mateso ya kila aina. Bwana, tumelileta neno lako kwenye ardhi ya Semgano, na ardhi ya mahali hapo isikie ya kwamba Yesu ni Bwana. Ardhi ya mahali hapo isikie ya kwamba Bwana ndiye mtawala. Nami kwa jina lako lililo kuu, jina lenye uweza, tumetangaza Bwana juu ya nguvu zako kwa yeyote ambaye atasimama kinyume nasi kupingana na neno lako lililo hai, anayetembea kwenye anga kwa maana ya uganga na uchawi, tunaharibu kazi zake kwa jina la Yesu. Anayetembea kwa njia ya hewa na vitu vinavyoruka kwa namna yoyote ile, tunaharibu kazi zake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na wale ambao Mungu uliye hai wamekuja kutoka kona zote wakitaka kusikia kile unachosema, Mungu uliye hai, wewe ni Bwana. Ndani ya siku hizi tunapohubiri injili mahali hapa, kaa nasi Mwokozi, sema nasi Mwokozi, wahudumie waliofungwa na kuonewa na vifungo vya magonjwa, watoe waliokuwekwa kwenye mashimo na wakanyang'anywa uhalali wa kuishi na amani, kwa jina la Yesu aliye hai. Na watu wote tuseme amen. Amen. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Fungua nami maandiko matakatifu kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3. Fungua nami kwa wale ambao wana Biblia ama unanifuatilia huko nyumbani. Pengine umeona shida kukanyaga hapa, lakini wewe fuatilia tu. Mungu ni mwema, anaweza kukusaidia hata hapo nyumbani ulipo. Tumemwona Mungu akiwasaidia wakati tulipohubiri mikutano kama hii walioko majumbani na wale ambao waliamua kutega sikio na kusikia. Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 9. Biblia inasema, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nilisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Mstari wa 11, akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Haleluya, haleluya. Wewe unayenisikia, ni vizuri kabla hatujaenda mbali sana tutambuane. Nimshukuru Mungu kwa ajili yako ambaye umeacha ratiba za jioni ukasema utenge muda uje utafakari ujumbe wa neno la Bwana. Nataka nikwambie kwamba umeamua maamuzi sahihi ambayo hayana majuto. Tunaokuletea neno la Mungu hapa ni sisi wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, na mimi ninayehubiri neno la Mungu ni Mchungaji John Ndimbo. Tuko pale Ngwaru tunahubiri neno la Kristo aliye hai. Tunamwona Mungu akitusaidia kwenye mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo nikukaribishe sana katika kanisa letu hili la Semgano. Hapa utahudumiwa kiroho wakati wote, na Mungu ni mwema, hataacha kukutembelea. Haleluya, haleluya. Nitambue tu uwepo wa kwaya ya uinjilisti tena. Hebu mpunge tafadhali, pungeni tu tafadhali. Ninyi wenyeji wa mji huu, hebu wapigieni watu hawa makofi tafadhali. Wameacha ratiba zao na wamekuja kwa gharama zao, ni sadaka yao kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu atukuzwe kwa haya, amen. Lakini tutambue pia uwepo wa wapiga vyombo popote walipo, nao wapunge, halafu tupigie Mungu makofi kwa ajili yao. Asanteni wapiga vyombo.
Tutambue pia uwepo wa wenzetu ambao wao ni kamati ya ndani, kamati ya ndani kwa maana ya wahudumu ambao watakuwepo masaa yote hapa. Kwa hiyo kama una shida na unahitaji maombezi, ukija kanisani utakuta watu wa kukuhudumia. Tafadhali wao sitasema wapunge, lakini naomba tu mumpigie Bwana makofi kwa ajili yao. Baada ya kusema haya, tunaye pia katibu wa usharika, naomba hebu upunge tafadhali mkono mahali ulipo. Haleluya. Tunao wenzetu wanaochukua kumbukumbu. Kwa kawaida ninajua tunahubiri Injili baada ya muda. Kuna wakati hatutaweza kuhubiri. Kwa hiyo ninapofanya hivi tunaweka kumbukumbu kwa ajili ya vizazi vingi. Ukiingia kwenye mtandao wangu wa YouTube channel iliyoandikwa John Ndimbo, unaweza kuona nimehifadhi matukio kadha wa kadha. Sababu ni hii tu moja, kuna wakati hatutakuwepo duniani, lazima vizazi vingine vijue tunafanya nini. Kwa hiyo namshukuru Mungu aliyenipa pia neema ya sehemu ya vyombo. Vyombo hivi ni vya kwangu binafsi baadhi. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu asifiwe. Nimetoka kusoma maandiko kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9. Na ninataka nikwambie mambo machache ambayo Mungu atatusaidia kuyasikia jioni ya leo. Nimeanza kutafakari habari hii ya ajabu sana. Wakati Mungu amempa Adamu nafasi ya kukaa katika bustani ya Eden, Adamu akiwa Eden akasahau kwamba yeye ni mwanadamu anayepaswa aishi kwa utaratibu wa kimbingu, na akafika mahali akakiuka misingi thabiti ya Mungu aliye hai. Nataka nikwambie, nyakati za raha apitapo mwanadamu, saa ambayo anakula kila kilichoko mbele yake, hapo ndipo shetani naye anapojenga nguvu ya ushawishi. Shetani hujenga tamaa ya dhambi ndani ya mwanadamu kwa vitu vizuri vinavyoonekana. Shetani hujenga tamaa ya kutenda mambo yaonayo kwa kuyapaka mafuta na yakaonekana kana kwamba ni kitu cha kuvutia, lakini ndani yake kimebeba mauti ya ajabu. Angalia hata mambo ambayo yamewaangusha wanadamu wengi yalikuja kwa uzuri, lakini nyuma yake amebeba madhara makubwa. Haleluya, haleluya. Sikia mpendwa, wakati Eva amekaa mahala peke yake, shetani akajenga roho ya ushawishi na kujaribu kumshawishi huyu mama asijue Eva ya kwamba anaingia kwenye shida itakayogharimu maisha yake. Kila tunachofanya ambacho tumekiona ni chema mbele yetu, nyuma yake kimebeba mauti ya ajabu. Haujajua tu vizuri lile jambo ambalo wanadamu wamekuaminisha katika hilo, na wengine wamekuja katika uzuri, haujajua nyuma yake imebebwa jambo gani ambalo linaweza kuharibu maisha yako. Haujajua tu. Sikiliza habari hii. Adamu alipopoteza ramani ya maisha, Mungu alimchunga wakati wote kwa moyo wa upendo, lakini moyo wake Adamu ukashawishika na mambo ya kitambo. Ni sawa na wewe ambaye unanisikia. Mara nyingi Mungu amesema na moyo wako, amesema na wewe juu ya kutunza mwili wako, uache zinaa. Amesema na wewe juu ya kutunza maisha yako binafsi, uache kwenda kwa waganga wa kienyeji. Lakini nataka nikwambie, walipokuaminisha juu ya uzuri wa mganga wa kienyeji ambaye umemwamini, umemwacha Mungu aliye hai. Umetembea njia yako peke yako.
Na unatembea kwenye ulimwengu wa giza bila Mungu aliye hai. Uko ulivyo kwa sababu umemwacha Mungu. Nataka nikwambie, wako watu wanatembea kwenye masikitiko na hawajui jambo gani la kufanya kwa sababu wameiacha neema, neema ya kweli ya Yesu. Ukimwacha Mungu, Mungu naye anakuacha. Wewe wa Semgano, sikiliza. Unatembea mwenyewe bila Mungu, hauna tumaini hata kidogo. Unatembea mwenyewe kwa mambo ambayo umeaminishwa, kwa sababu wamekuaminisha kwamba hautakufa, hautakufa. Hao wanaokula kuku zako wamekuaminisha hautakufa. Hao wanaokuchanja chale wamekuaminisha kwamba hautakufa. Nataka nikwambie, wamekuingiza kwenye shimo litakalokutesa siku moja. Wacha nikwambie, siku moja nikiwa ninafundisha mahali, nakumbuka nilikuwa ninalihubiri neno la Mungu aliye hai nikiwa Zanzibar. Ghafla kwenye ule mkutano alikuja kijana mmoja mganga wa kienyeji. Nafikiri alikuja kututesti tuna nguvu kiasi gani. Na ndio maana ninasema wewe ambaye unafanya kazi za uganga ama unafanya kazi za uchawi, tunakupa masaa ya kunyamaza. Na hii ni amri katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Kwa nini? Kwa sababu tunayemhubiri tumeziona kazi zake, tunayemhubiri tumeziona nguvu zake. Hajaribiwi, hajaribiki, yeye ni moto ulao. Haleluya! Ana nguvu toshelevu ya kujitetea, hahitaji msaada. Kama wewe unavaa hirizi ukidhani ya kwamba ndio inaweza kukusaidia, umepigwa changa la macho. Yesu yupo, anaweza kukusaidia, hahitaji msaada. Haleluya, haleluya. Huyu mganga wa kienyeji, nakumbuka wakati tunaomba, ghafla akakamatwa, akaniambia, mchungaji, nimefanya kazi ya uganga kwa miaka mingi, nimeagua wamama kwa wakina baba. Na akaniambia, lakini mbaya zaidi, wakina mama wanaokuja baada ya kuwahudumia, anasema wengi nimezini nao. Mganga gani anayekuhudumia alafu akimaliza azini na wewe, kama sio kukupandikizia mapepo? Anasema wengi nimewaharibia maisha, wengi nimeharibu maisha yao, wanatembea. Lakini nataka nikwambie, hata wale ambao walikuja kwa namna yao, nikamwambia sasa ninakupa muda, kalete vitu vyote ulivyo navyo. Akaenda nyumbani kwake, akakusanya lundo la vitu ambavyo anavitumia kwa uganga, akavileta. Nikamwambia, umepigika kimaisha, umefanya kazi nyingi, lakini bado neema ya Mungu imeondoka kwako, na umedhani kwamba kwa kujibidisha huko unaweza kutatua sehemu ya maumivu ulionayo, lakini maumivu bado yamekamata maisha yako. Hakuna msaada. Badili mtazamo, rudi kwa Yesu, utakuwa salama. Haleluya, haleluya, Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, alipoamua sasa, nakumbuka akaleta vitu vyake, tukaanza kuvichoma. Tulipokuwa tunavichoma, naye mwenyewe tunamwombea, hali ya maisha yake ilibadilika. Sina mashaka kwamba alisikia sauti kama hii iliyomwita Adam. Wakati Mungu ameona Adam ameondoka kwenye ramani, aliingilia kati akaamua kumwita Adam. Adam, uko wapi Adam? Adam, Adam, Adam. Alitafuta utetezi juu ya dhambi anayofanya badala ya kumwambia Mungu aliye hai, niko hapa, nimeanguka, nimeingia kwenye dhambi, nimeingia kwenye mateso, Yesu naomba nisaidie. Hakujua, alipoteza hiyo nafasi muhimu.
Hata wewe unayenisikia una utetezi. Nataka nikwambie, wakati mwingine tumekwambia ama umesikia injili juu ya kubadilisha mwenendo wa maisha, lakini bado unasema nina mambo machache ya kukamilisha. Sikiliza, mauti huja ghafla, mateso huja ghafla, kuzimu yanakutamani, mapepo yanakutamani, na hauna njia nyingine unayoweza kutoka kwenye shida nje ya jina la Yesu aliye hai. Acha kujitetea mpendwa. Haleluya, haleluya. Acha kujitetea mpendwa, acha. Utetezi hauwezi kukusaidia, utetezi hauwezi kukufikisha mahali. Wakati mwingine unaweza ukasema bado nina mambo mengi sijafanya. Una kimada umekifungia nyumbani, na wewe unajua wazi ya kwamba unatunza kimada, tena unatunza kwa gharama. Na mara nyingi umekuwa ukisikia sauti inayosema Samson, Samueli, Jonathan, John. Umesikia sauti inayosema na wewe, lakini bado umeshupaza shingo. Bwana anasema geuka. Haleluya. Bwana anasema geuka, acha njia yako mbaya, acha mwenendo wako mbaya, maana shetani anakusudia katika hilo kukuangamiza. Unanisikia? Unanisikia mtu wa Semgano? Acha njia yako mbaya, ni furaha tu ya kitambo. Zinaa haijawahi kumfaidisha mtu zaidi ya kumwingiza kwenye majuto baada ya muda. Acha hiyo dhambi ufanyayo, ni dhambi ya kitambo na ina madhara makubwa mbele yako. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Unajitetea katika vitu vingi sana, unajitetea, na hata saa hii inawezekana ukasema injili hiyo ni kwa ajili ya mama fulani, inamfaa zaidi. Ni wewe unayenisikiliza hapa, ni wewe unayenisikiliza hapa. Bwana anasema na wewe juu ya njia yako mbaya, geuka. Haleluya! Hakuna anayeweza kujitetea. Kwa nini? Kwa sababu unaposikia Mungu anaanza kushughulika na moyo wako saa hiyo. Adam, uko wapi? Semgano, uko wapi? Mbona Mungu akikutazama anaona ndani yako umepoteza furaha ya kweli. Semgano unanisikiliza wewe, mtu wa mji huu wa Semgano, Bwana anauliza uko wapi? Mungu asifiwe, Mungu asifiwe. Tukio la mara moja kwenye maisha linaweza kugharimu vizazi vingi vijavyo. Haujawahi kujua, lakini nataka nikwambie, mbingu za Mungu zina rekodi kila tukio, na Mungu wa mbinguni hanyamazi kwa kila tukio. Saa hii fanya unayofanya kwa sababu una nguvu ya kufanya, lakini ukienda usiku kwa mganga, mbingu zina rekodi na jicho la Bwana linafuatilia. Ukitembea kama changudoa, unauza mwili wako, unakamata wanaume wa watu, kina baba anakulilia wewe, kina mama anakulilia wewe, mbingu za Bwana zinaona. Iko saa Bwana atasema naam, akisema sauti yake haiwezi kunyamaza. Niliwahi kukutana na kijana mmoja na ni rafiki yangu mkubwa, lakini tatizo ni kwamba alikuwa anakula madawa ya kulevya, anakula dawa za kulevya. Kijana kila unapomwambia angalia njia unazoziendea, anakuambia bado, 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 bado mchungaji, kuna vistarehe. Anasema haujui tu, haujui tu. Anasema subiri kidogo.
Ni sawa na kijana ambaye ameamua kula dawa, ameamua kuvuta bangi, ameamua kuishi maisha anayoishi. Unaposema naye atakwambia kuna mambo bado sijaweka vizuri. Ni sawa na wale ambao waliitwa karamuni na ndani yao wakabaki na utetezi. Na hivi ndivyo, hii ni tabia ya kibinadamu kwa watu wengi huku duniani. Utetezi pale unapoanguka kwenye dhambi, badala ya kuchukua hatua ya kurudi na kumwambia Bwana, kuna njia hii nimethibitisha haiko sawa. Utetezi juu ya dhambi uzifanyazo unafunga baraka zako. Wangapi mnatembea kwenye ulimwengu wa giza? Wachawi wamekutesa, wanatembea kwenye mabati ya nyumba yako usiku na mchana, hauna amani, hauna furaha. Nakumbuka nilikuwa ninapita kwenye kijiji kimoja cha Mashewa, nikakutana na ndugu mmoja, anasema tunalala ndani, tumefunga milango, lakini tukiamka asubuhi tumesachiwa, na si tu kusachiwa, vitu muhimu vyote vimechukuliwa na milango imefungwa. Sijui kama Semngano hao watu hawapo. Haleluya, haleluya, Yesu asifiwe sana. Sijui kama inawezekana hapa hakuna watu wa namna hiyo, si ndivyo eh? Hapa mambo ni shwari, si ndivyo eh? Hapa mambo ni amani, si ndivyo eh? Mimi sijui, mimi nadhani hapa ni amani. Haleluya. Lakini vyovyote iwavyo, vyovyote iwavyo, nataka nikwambie hali yao ya maisha imepigwa na kazi ya shetani ni kukunyang'anya furaha ya kweli. Anakuingiza kwenye mateso, akisha kuweka chini ya utawala wake. Nataka nikwambie utaenda mbele, lakini ni mithili ya wachezaji walioko mpirani kwenye uwanja wa mpira, sawa na jinsi ambavyo haweza vutwa shati. Unaenda mbele, unarudishwa nyuma. Maisha yako yameharibika, furaha yako imepotea. Njoo kwa Yesu akupe furaha ya kweli. Njoo kwa Yesu akupe furaha ya kweli mpendwa. Haleluya, haleluya. Nilikwambie kila mmoja ana Edeni ambayo Mungu amekusudia aishi. Edeni itakayokupa furaha, Edeni itakayokupa neema ya kufurahia maisha. Lakini kwa sababu kuna namna umegombana na Mungu aliye hai, Mungu amekufukuza kwenye Edeni yako. Ndio maana unafanya biashara hauoni fedha zako, unahangaika, unatoa jasho, unalima, wengine wananufaika, wewe unabaki kuwa masikini. Nilipita kwenye mji mmoja kwenye maeneo haya haya, mtu mmoja akaniambia, sisi tunalima machungwa, lakini nataka nikwambie mchungaji, kuna wenzetu wanavuna kimazingara, wanatusaidia kuvuna nyakati za usiku, wananufaika, wanavuna maroli kwa maroli, wanatumia ndumba zao. Nenda kasimame tena na nguvu za Bwana, uone kama Bwana hatashughulika kwenye hayo. Haleluya. Nilipita kwenye kijiji kimoja, unahangaika kwenye mambo kadha wa kadha, lakini maisha hayajawahi kubadilika. Na unaona sawa tu, sawa. Magonjwa ya kwako, kilio cha kila aina cha kwako, matukio mabaya yasiyopungua, mikosi ya kila aina ya kwako, na bado tu haushtuki. Njoo kwa Yesu sasa. Amen.
Njoo kwa Yesu sasa. Acha kutumainia unayoyatumainia. Miaka fulani tulienda kuhubiri Injili kwenye kijiji kimoja Arusha, kwenye kijiji kimoja kinaitwa Ngarenaro. Ngarenaro kule sisi tuliingia ndani ndani kabisa huko ndani, na maeneo yale kuna sehemu ya mji kidogo, lakini sisi tuliingia ndani tukakutana na baba mmoja kwenye mji, baba mmoja wa Kimasai. Baba yule wa Kimasai ana kila kitu, lakini anasema hapa mmeniletea habari za Yesu, lakini habari hizi ni habari ngeni, na mimi nisingependa kusikia habari za Yesu mnayemtangaza. Na anasema ni Mungu wa namna gani mnayemhubiri kwangu? Nimebaki na huyu Mungu wangu, nimeona ananisaidia. Nimebaki na haya mazindiko ninayoyafanya, nimeona ananisaidia. Ninyi ni kina nani mnaonieleza habari za Yesu? Ni kama na wewe unavyoweza kusema mnatueleza habari za Yesu, na pengine hizi zaweza kuwa kelele. Sio kelele, ni habari ya neema kwa ajili ya uhai wako, ni habari ya neema kwa ajili ya kesho yako. Haleluya! Ni habari ya neema kwa ajili ya kesho ambayo hauna tafsiri nayo. Mungu akusaidie, Yesu akusaidie. Huyu baba kama ni ng'ombe ana ng'ombe, kama ni kufanikiwa amefanikiwa, lakini mateso yaliyoko kwake huwezi amini ana mali. Sio kila mwenye mali anafurahia alichonacho. Wengine wana mali lakini hawana furaha nazo. Haujaona tajiri mkubwa anatembea na kanda mbili? Kwa nini anatembea na kanda mbili? Masharti ya utajiri alionao. Usifurahie kuona watu wanaendesha magari, wana majumba, wana mateso ambayo wangekupa utajiri wao, ungewaambia bakini na utajiri wenu, mimi nitabaki na Yesu. Maana Yesu uliye naye anakupa furaha na kicheko kuliko mali walizonazo. Jambo kubwa ambalo ningetaka nikuachie na nikuambie majira ya jioni, wewe baki na Yesu, atakupa vitu vya kwako. Haleluya, haleluya. Usitishwe na vitu vya kitambo. Unaweza kujiona ni maskini kwa sababu ya hali ulionayo, lakini matajiri ambao unadhani wamefanikiwa, kulala kwao kwa tabu, kula kwao kwa tabu, lakini wewe unayevaa unavyovaa, unakula chochote, mchunga twende kazini, siku zinaenda, haugui malaria Januari to Disemba. Lakini wenye navyo maisha yao ni ya mashaka. Bado nasema kwa Yesu tuna neema. Haleluya, haleluya. Hata kama ukila kisamvu, kula kisamvu ukiwa na Yesu, wewe unalipa sana. Hata kama utakula ndelema na vinginevyo, lakini Yesu moyoni kwanza, bado una thamani kubwa kuliko vingine vinavyoonekana. Haleluya. Sijui Adamu alitamani nini zaidi. Anakula kila kitu Adam, Eden, lakini bado hutosheki Adam. Wanyama wote wa Eden ni wa kwako Adam, matunda yote ya Eden ni ya kwako Adam, lakini bado hutosheki. Sikiliza, ndio maana ninakwambia ukishakutana na mtu ambaye amevurugwa na dhambi ndani ya moyo wake, hata kama ungempa nini, hata kama ungempa kila kitu, dhambi kisha vuruga inaamsha tamaa ya kutamani hata vya wengine walivyo navyo. Wewe hujaona mtoto wako unamsomesha shule, anabeba vidumu vya kawaida tu, anaenda anapeleka huko, anasoma, anarudi. Lakini yuko mtu mmoja anasomesha watoto wake shule nzuri, lakini bado anamloga mtoto wako. Ashindwe kwa jina la Yesu aliye hai. Ashindwe kwa jina la Yesu aliye hai. Yaani anaonea wivu hata vile vidogo ulivyo navyo.
Umefuga tu vikuku vyako vimeanza kidogo, ana ng'ombe, ana utajiri wa kutosha, bado hataki ufanikiwe. Nini nataka niseme? Kaa na Yesu aliye hai. Wakija kivingine unakuja na damu ya Yesu. Wakija kivingine unakuja na jina la Yesu aliye hai. Watanyamaza, wewe utabaki kuwa wa Yesu. Haleluya, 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 haleluya! Kanisa la Bwana, yeyote unayenisikia sema amen. Shangilia kwa Bwana, sema amina, amina, amina. Shangilia, piga makofi kwa Yesu. Si piga makofi kwa Yesu aliye hai. Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Biblia inasemaje? Adamu alipofukuzwa, kila kitu kwake kiliharibika. Nataka nikwambie Tanzania, tuko tulivyo kwa sababu dhambi zimekithiri na hakuna anayefikiri habari ya toba. Tanzania, wana Songano, tukikaa kwenye dhambi Mungu anatuacha. Ukame unaotutafuna leo, hakuna baraka zinazokaa. Angalia mifuko ya watu ilivyochoka, fedha hakuna mifukoni mwa watu. Si tu kwamba ni habari ya uchumi wa nchi, ni habari ya uchumi wa dunia. Tunapofanya dhambi, mbingu zinatuacha, tunatembea wenyewe dunia nzima. Ndio maana tunaleta habari za injili ya Yesu. Tuache kuuana wa Tanzania, tuache kupigana, tuache kusukumana vikumbo, ili Mungu arudi tena awe baba yetu. Haleluya, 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 haleluya. Dhambi inapokaa, Mungu anahama, anawaacha watu wa mji watembee wenyewe. Mungu anahama watu kwenye mji, watu kwenye nchi. Wasipolishika kusudio la mbingu za Mungu aliye hai, Mungu anahama, anawaacha watu shika. Na wengi wameachwa na Bwana. Dini yako haiwezi kukusaidia kama hauna Yesu. Imani yako haiwezi kukusaidia. Nataka nikwambie, hata kama ungefanya ibada unavyofanya, kama Yesu hayuko moyoni, hauna jambo la kujitetea. Wako watu wanaamini, wanasema baada ya kufa kuna mahali unaweza kwenda. Nilikutana na binti mmoja nikamwambia, dada, mpe Yesu maisha. Akaniambia, marehemu mama yangu aliniambia mimi kwa sababu ninaweza kufa wakati wowote, mwanangu unifanyie dua, mwanangu unifanyie ibada, mwanangu unifanyie ibada. Sikiliza, baada ya kifo ni hukumu. Hakuna ibada inayoweza kumsaidia mwanadamu yeyote. Ndio maana ninasema badili mtazamo leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Nataka tuhubiri injili hapa nikwambie. Kwenye karne ya 10, karne ya 7, karne ya 4, walikuwepo watu tunawaita wazushi, na hawa ndio walioharibu fikra za watu. Wanawaambia watu kuna mahala mtu akifa anaweza akaenda kidogo, yaani eti ukifa hauendi jehanamu moja kwa moja wala mbinguni moja kwa moja. Kuna mahali wanaita mahali pa mangojeo, eti wanapaita purgatory. Wanasema mahali pa mangojeo. Mahali pa mangojeo wanasema unaweza ukafanya ibada ukamwombea mwombea mtu karoho kake kakasogezwa kidogo, kila siku unavyoomba kanasogezwa kidogo. Wewe nani kakwambia ukifa umekufa? Badili maisha sasa ili Yesu akutambue uwe mali ya Bwana. Haleluya, haleluya. Tukiishi kwa kudanganyana tunapoteza mwelekeo. Ndio maana tunaambiana leo ukweli ili kila mtu abebe dhamana ya maisha yake.
Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Na siku hizi wengi hawataki kuambiwa habari za Yesu. Wanataka wasikie injili nyepesi nyepesi, wasikie pokea magari, pokea, pokea. Nataka nikwambie hivyo vitakuja kama utabadili mfumo wa maisha. Badili kwanza maisha unayoishi, ukutane na Yesu. Ukishakutana na Yesu, Yesu ni mtoaji, atakupa na vingine. Atakupa nyumba nzuri ya kuishi, yeye ni tajiri wa vyote. Atakupa mke mzuri wa kuoa, yeye ni tajiri wa vyote. Atakupa mume mzuri wa kuolewa naye, yeye ni tajiri wa vyote. Atakupa mashamba, atakupa fedha, atakuheshimisha, maana yeye ni Bwana. Haleluya, haleluya. Hebu simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako kwa dakika hizi chache. Wewe simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Yuko Mungu aliye hai, iko neema ya Mungu ya ajabu ambayo haijawahi kushindwa. Na ninatoa mwaliko hata sasa ukiwa umesimama. Adamu alipokosea hakukumbuka kutubu. Nataka nikwambie hata ugonjwa unaokusumbua miaka mingi, dawa yake ni toba kwanza. Tengeneza uhusiano wako na Mungu kwanza. Anza kusahisha hayo mambo unayokutana nayo. Usikimbilie kutaka kuombewa kwanza. Mwambie Yesu, ninatubu hii dhambi niliyoifanya, imekaa miaka mingi. Ninatubu kwanza, nipatane na wewe. Nakwambia ukishapatana na Yesu, na mengine Mungu atashughulika nayo. Haleluya, haleluya, haleluya. Unasema, mchungaji, nina dhambi inanitesa, nimeshindwa kuiacha. Kuna vitu vingi vinanitesa, nimeshindwa kuviacha. Mungu yupo, anaweza. Haleluya, haleluya. Amen, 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 amen. Haleluya. Amen, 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 amen. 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 Haleluya. Tukiwa tunaimba wimbo huu, nasema mchungaji, nina vitu vingi ambavyo vinanisumbua na unatamani ukutane na Mungu, ninaomba nikupe nafasi uje hapa mbele tafadhali. Wakubwa kwa wadogo, karibuni mbele za Mungu aliye hai. Baba, Baba, najisikia tuombe kwa jambo lolote, njoo tu tuombe pamoja. Baba, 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 nakupenda Yesu, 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 nakupenda Baba, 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 nakupenda. Kwa nguvu ya damu ya Yesu, jioni hii ya leo ninakuja mbele zako kwa nguvu ya jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, liko tatizo limeingia kwenye maisha. Kuna hii dhambi inanitesa, kuna ugonjwa unanitesa, kuna haya maumivu yananitesa. Ee Yesu uliye hai, naja mbele zako.
Ninatubu Bwana, ninatubu Jehova, ninatubu Jehova kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatubu Jehova juu ya njia zote nilizoziendea zisizo sawa, zisizo sawa. Nimeingia kwenye mateso, nimeingia kwenye magonjwa, nimeingia kwenye maumivu, lakini sasa kwa damu ya Yesu ninatubu dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Ee Yesu nisamehe, Ee Yesu nitakase, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na tangu leo ninabadili maisha yangu, maisha yangu yanabadilika. Ninakuamini Bwana, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ee Yesu, ingia moyoni mwangu, weka maskani ndani ya moyo wangu, ili tatizo linalonikabili leo hii kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, litaniachia, litaniachia, litaniachia. Mateso hayatanishika, mateso hayatanishika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatubu na kugeuka, ninatubu na kugeuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na hata kama kuna mapepo yamefunga maisha hapa nilipo sasa, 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 nguvu za giza, mishale ya moto, mishale ya moto iliyoachiwa juu ya maisha yangu sasa, sasa, kila kifungo nilichofungwa nacho leo kinaniachia, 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 kinaniachia kwa damu ya Yesu aliye hai. Tulia ukiwa mbele za Mungu aliye hai. Nataka nikuombee kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tulia tu nikuombee ukiwa umefumba macho yako
mbele za Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu nakushukuru maana ni mwema. Bwana Yesu ninakushukuru maana ni mwema. Watoto wako wamekuja mbele ya madhabahu yako, wa kike kwa kiume, jioni ya leo wamesikia neno lako, wamekuamini. Na yeyote ambaye amefungwa na nguvu za giza, majini, mapepo yaliyofunga maisha ya yeyote aliyoko katika viwanja hivi Bwana, wanaopita barabarani, waliokaa kwenye mabenchi, popote walipo Bwana, sasa natamka kwa jina la Yesu aliye hai, enyi majini msikie neno la Bwana. Sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Sasa, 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 mapepo sasa, sasa, anza kuondoka, anza kuondoka popote uliposhika, popote uliposhika, kwa jina la Yesu aliye hai, popote uliposhika, kila kifungo cha nguvu za giza, kila kifungo cha nguvu za giza, popote uliposhika, popote uliposhika, popote uliposhika, matukio mabaya yanayokuandama, matukio mabaya yanayokuandama, magonjwa, magonjwa, balaa zinazokuandama, mikosi inayokuandama, nuksi zinazokuandama, kwa jina la Yesu, wamevuruga maisha yako, wamepanda magonjwa. Sikia, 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 toa hii irizi. Sio irizi ni nini? Toa. Mwamini Yesu anaweza. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Enyi mapepo mnaotesa maisha ya huyu mama, kwa jina la Yesu, haya, achia, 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 achia maisha yao, achia maisha yao, toka, achia, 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 ng'oa kila madhabahu, ng'oa kila madhabahu ulioweka juu yake, ulioweka juu yake ndani ya huyu binti, mapepo majini, sikia, ng'oa, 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 ng'oa mapepo mliofunga maisha haya, chomoka, chomoka, ndio, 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 mnasikia, mnasikia.
Mnasikia, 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 mnasikia mateso uliyofungwa nayo kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, achia, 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 achia. Macho ya Bwana yamekuona, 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 yamekuona kwenye ile tumbo umekaa hapa. Ndio, tweka, tweka, achia, achia ili tumbo lako unaachia. Ndio, haya, aga, aga kwenye tumbo, aga, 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 aga. Mapepo mlioshika tumbo, haya, achia tumbo, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, achia. Unaondoka, ndio, unaondoka, unaondoka. Tumekuona, tumekuona, unaondoka, tumekuona, unaondoka. Unaachia ile tumbo, unaachia ili tumbo, ili tumbo ulilolifunga, ili tumbo ulilolifunga. Ndio, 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 nimeliona. Umelifunga kwa magonjwa, umelifunga kwa mateso. Ndio, haya, aga, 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 achia, aga, achia, aga, achia. Mapepo mliokaa hapa, mmefunga tumbo la uzazi, ndio, ondoka, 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 ondoka kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Hiki kifungo cha nguvu za giza, mishale ya moto inakuachia, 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 inakuachia. Ndio, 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 ndio. Toa, toa maroho ya kuzimu yaliyokaa, ndio, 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 ondoa, ondoa. Nimeona, nimeona, nimeona. Aga, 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 achia. Ndio, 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 wa kike kwa kiume, ndio, ndio. Haya mapepo mliofunga maisha ya huyo mtoto, toka, toka, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, ndio, achia. Majini mapepo yanayofunga watoto haya, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Kila kifungo kinachokutesa, nguvu za giza, mishale ya moto, mishale ya moto kwa jina la Yesu. Kila unachofungwa nacho, haya, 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 tweka, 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 achia, achia, achia vifungo vya nguvu za giza, majini, mapepo haya, tweka, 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 achia, achia, haya, aga, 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 ndio majini, majini haya, ondoka, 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 ndio, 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 mishale ya moto, mishale ya moto, matukio ya nguvu za giza, toka, achia, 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 haya, achia, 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 tweka, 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 toka, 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 kila aina roho ya uganga na uchawi zilizofunga watoto, nang'oa haya, ondoka, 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 achia, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, majini mizimu. Simame pamoja. Hebu sema Bwana Yesu, Yesu uliye hai, nasimama na damu yako, nasimama na jina lako. Hata jioni ninaporudi nyumbani, hakuna mateso yatakayofanikiwa. Lolote baya ambalo limetengenezwa kwenye maisha halitanipata. Yesu atanisaidia, Yesu atanitoa kwenye magonjwa na balaa zote ninaporudi nyumbani. Yesu uliye hai, nenda nami. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ibada hii nzuri, mkutano huu mzuri wa injili wa siku ya kwanza. Nawe ni Mungu tunayekutukuza na kukuhimidi. Nenda nao, nenda nao, nenda nao. Naipaka damu yako kwenye malango ya huu mji, na wale walioonewa na vifungo vya nguvu za giza, Wakawekwe huru katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akufuatilie unapoondoka hekaluni mwake, unapoondoka kwenye viwanja hivi, na viwanja hivi vikawe moto katika jina la Yesu. Mungu akushike sasa. Watu wote tuseme amen, amen. Makofi mengi kwa Yesu aliye hai.